Kwa hiyo nimekuwa na mimi ni mmoja wenu, kwa sababu mwezi huu pia huwa nafunga nikijua nia, naweka nia kwamba nikiombewa dua na mimi nikiwa na wenzangu, basi mara nyingi nimekuwa nikiombewa dua na kutoka katika misikiti, sibagui. Shehe wangu wa Sabasaba siku zote ananiombea dua,
Dar es Salaam.
Shehe Kiponza pia amekuwa akiniongoza, Ibrahim vile vile katika chama na katika uongozi. Kwa hiyo najiona kwamba ni mmoja wapo. Toka nimejitambua, basi wakati huo huo nataka nifanye kitu katika msikiti, kwa sababu kwanza kabisa kwa kweli mimi nimelelewa pale Kihesa, mashehe wote, na hata nilipopata ubunge tu nikasema naombeni na mimi nipe changamoto mojawapo niweze kuifanya katika msikiti, ikiwa kama alama na mimi kwamba ni mtoto hapa katika huu msikiti. Kwa hiyo kweli nilikarabati pale, lakini tukaweka na majamvi, mtoto wangu alinisaidia. Lakini siku zote nimekuwa nikifutulisha kwenye vituo vya watoto yatima na kutoa sadaka kama kunakuwa na mashindano yale ya Qurani kila mwaka.
Naam. Ya Qur'an.
Hata mwaka huu nimewaambia kama lipo basi wanachangia ili na mimi nitoe mchango katika msikiti ambao najua kwamba nimelelewa kwao.
Alipo, alipo. Tutakutafuta
Mwaka jana tulifanya katika msikiti mwingine, lakini ili wagawe kwenye misikiti yote. Sasa tukaona pia mwaka huu tuje kutoa hapa, lakini nikimuomba shehe labda nimkabidhi ili ajue na mimi ni mtoto wenu, na dua mnapoomba basi mwe mnaniombea, manake dua hazichagui.
lete hapa. Dar es Salaam. Kweli.
Wanasema kwamba sisi zote tunatakiwa tuache matendo mabaya, tutende yaliyo mema ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu, na ndivyo ambavyo mmekuwa mkitufunza siku zote viongozi wa dini, bila kujali imani ya dini zetu, lakini tukimtukuza yeye na kuacha vitendo viovu, nafikiri tutakuwa tumetenda haki pia.
Naam.
Basi mimi nachukua nafasi kukabidhi hizi tende kidogo. Nitegemea ningepata nyingi kama mwaka jana, lakini kama mnavyojua sasa hivi zinalipiwa ushuru. Sasa nikaona basi angalau, kwa sababu nimeshatia nia kila mwaka, lazima angalau nifanye, na Mwenyezi Mungu amenisaidia. Basi nikasema kidogo tulichokipata basi niweze kukabidhi katika msikiti. Yeye mnajua protocol za misikiti yetu. Inshallah, nashukuru. Asante sana.
Shekhe.
Waislamu wa mkoa wa Iringa na hasa manispaa ya Iringa, nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge Ritta Kabati kwa sadaka yake hii ambayo kwa mujibu wa maelezo si mara yake ya kwanza. Nimeambiwa ni kila mwaka anafanya hivyo, na sisi tunamwombea Mwenyezi Mungu iwe hata miaka inayofuatia aendelee kuitoa sadaka hii. Kitendo alichokifanya kinaakisi sura halisi ya Tanzania ambayo inawashangaza watu wengi, namna watu wanavyoishi kwa upendo, ushirikiano pamoja na tofauti ya dini zao na itikadi zao. Kitendo hiki kinawashangaza watu wengi wa nchi zingine kwamba Tanzania tuko tofauti tofauti sana na mataifa mengine. Lakini pia nitumie fursa hii kumwombea kwa Mwenyezi Mungu.
Amin.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man asda ilaikum ma'rufan fakafiuhu fa illam tajidu fad'u lahu, yeyote atakayekufanyieni jambo jema basi mlipeni, mkishindwa kupata cha kumlipa basi hata mumuombee. Muombee dua zilizokuwa nzuri, na sisi tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu kwanza afanikishe mambo yako yote,
Amin.
uendelee kuwa mbunge na uzidi kupanda zaidi na zaidi.
Amin.
Waislamu wa mkoa wa Iringa na hasa hasa manispaa ya Iringa, Mwenyezi Mungu akuzidishie kila palipopungua, Mwenyezi Mungu akuzidishie, na kila ulipokuwa na matarajio Mwenyezi Mungu ayakamilishe matarajio yako.
Amin.